Karibu Elimika Mtandaoni. Leo nataka nikueleze kuhusu mifumo ya taarifa za afya. Kwa Kiingereza tunaita Health Information Systems. Watu wengi wamekuwa hawaelewi tunaposema mifumo ya taarifa za afya ni nini na nini ambacho kimo ndani ya hiyo mifumo ya taarifa za afya. Basi leo nakwenda kukuelezea taratibu kimoja baada ya kingine ili uelewe, ili ujue nini maana ya hii mifumo ya taarifa za afya. Nitaanza na kuelezea maana halisi. Naposema mifumo ya taarifa za afya, hii ni taaluma ya kiuhandisi wa taarifa, tunaita information engineering. Na huu unatumika katika utoaji wa huduma za afya kwamba unataka kusimamia pamoja na kuangalia matumizi ya taarifa za afya za wagonjwa, lengo likiwa ni kuleta ufanisi kwamba unapokuwa mgonjwa anahudumiwa au mgonjwa anapopata matibabu katika taasisi mbalimbali za afya au katika sehemu mbalimbali zinazohusiana na kuchukua taarifa za mgonjwa, basi ili mgonjwa huyu aweze kuhudumiwa vizuri, basi tunahitaji taarifa zake, na hizo taarifa zake huwa tunazihifadhi katika mifumo mbalimbali ambayo tunaita Health Information Systems. Sasa hii taaluma ya Health Information System inaundwa na taaluma nyingine ndogo ndogo nyingi, yani kwamba kwa pamoja ndo zinatengeneza hii taaluma inaitwa Health Information System. Sasa taaluma zote zenyewe hizo ni zipi? Tumeziweka katika makundi matano. Tumeziweka katika makundi matano kama ambavyo nitakueleza hapo inapofuata. Taaluma hizo ni kama ifuatavyo. Kuna taaluma ya kwanza kabisa inaitwa sayansi ya uchakataji data au information science. Information science yenyewe inahusika na kukusanya data, tunaita data collection. Unazigawa data katika makundi mbalimbali, alafu unazichakata, alafu unazihifadhi. Pale unapozihitaji unazichukua tena, tunasema retrieval. Alafu pia una uwezo wa kuzisambaza kwenye sehemu husika. Kwa mfano, mgonjwa anapoingia katika hospitali, jambo la kwanza kabisa ataenda pale mapokezi, basi atatoa taarifa zake pale. Kile kitendo kinaitwa data collection. Tuna collect data zinazomhusu huyo mgonjwa, tunaziingiza katika mfumo wetu, alafu ule mfumo wetu mule ndani wenyewe unazisambaza zile data kulingana na uhitaji. Ndio maana huyo mgonjwa sasa akitoka pale mapokezi, anaambiwa labda nenda kwa daktari. Akifika kule kwa daktari hahitaji tena kusema taarifa zake, anazikuta zile kule. Sasa baada ya kufanya matibabu, daktari ataingiza baadhi ya data tena kwenye mfumo huo, huko zitachakatwa na zikishachakatwa zitahifadhiwa. Kwa mfano, inawezekana taarifa iliyoingizwa aliingizwa tu labda mwaka wa kuzaliwa, lakini ukiingizwa kwenye mfumo wa afya, ule mfumo wenyewe unachakata na kujua huyu mtu ana miaka mingapi. Basi huko ndo kunaita kuchakata data. Zikishachakatwa hizo data, basi zinahifadhiwa tena. Wakati mwingine zinapohitajika basi zinakuwa retrieved. Kuretrieved maana yake unazichukua kule ulipozihifadhi, lakini pia unaweza kuzisambaza. Lakini pamoja na hayo, hii inaitwa information science. Kinachofanyika pia ni kulinda zile data, tunasema protection of information, zinalindwa kuhakikisha kwamba haziendi kwenye mikono ambayo isiyo salama. Kwa mfano, kama mtu hapaswi kujua taarifa fulani, basi taarifa hizo hazimfikii. Kwa mfano, unapokuwa unawasiliana na daktari wako, kwamba unafanya consultation na daktari wako, basi zile taarifa unakuwa unazijua wewe na huyo daktari wako na zipo kwenye mfumo. Mtu ambaye hahusiki na wewe hawezi kuzijua hizo taarifa. Kwa hiyo miongoni mwa taaluma ambazo mtu ambaye anafanya HIS, Health Information System, au mfumo unazihitaji taaluma mojawapo ndio hiyo tunaita sayansi ya uchakataji data au kwa Kiingereza tunasema information science. Lakini pia Health Information System pia inahitaji kitu kinachoitwa computer science. Kwenye computer science kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa mule ndani, kwa sababu computer science inahusika na uundaji wa Namna ambavyo tunaweza tukatatua matatizo mbalimbali, tunatengeneza program mbalimbali ambazo zinaweza zikatatua matatizo mbalimbali. Kwa mfano, hiyo mifumo ya afya ambayo tunaiona mahospitali leo hii inatumia kompyuta. Pale unakwenda mapokezi, taarifa zako zinaingizwa kwenye kompyuta. Basi ili uweze kutengeneza mifumo ile, basi unahitaji kuijua hii sayansi inayoitwa computer science ambayo inakuwezesha wewe kuunda na kuchakata algorithms mbalimbali ambazo zinaweza kutatua matatizo ya kikompyuta. Basi kama unapoiangalia huo mfumo wa afya, mfumo wa taarifa za afya, unaangalia pia taaluma mojawapo ambayo inaitwa computer science. Bila kuacha, ukiacha computer science, sayansi nyingine ambayo inahitajika ili useme kwamba umetengeneza kitu kinachoitwa mfumo wa taarifa za afya, sayansi nyingine inayohitajika ni social science. Inabidi kujua jamii, uhusiano wa watu katika jamii. Kwa nini unahitajika kujua uhusiano wa watu katika jamii? Namna ambavyo watu wana behave, tabia zao, maendeleo yao na namna yao. Kwa nini unahitaji unapokuwa unaongelea mifumo ya taarifa za afya? Kwa sababu unapozungumzia mifumo ya taarifa za afya unazungumzia watu, unazungumzia jamii. Kwa mfano, wewe mtu wa Health Information System, labda unataka kutengeneza mfumo wa afya labda katika jamii ambayo haiamini katika tohara. Alafu wewe mule ndani kwenye mfumo wako umeweka mambo ambayo yanahusiana na tohara. Sasa ni namna gani unaweza kuwatoa wale kutoka kwenye kuamini kwao, yani kutokuamini kwenye tohara, ukawafanya waamini kwenye tohara au dini zao au tamaduni zao? Lazima uwajue watu na namna ambavyo wanahusiana. Basi ili kuyajua hayo, ndio maana watu ambao wanachukua taaluma ya HIS wanatakiwa pia wasome masomo yanayohusiana na social sciences, masomo yanayohusiana na development, yanayohusiana na people behavior and organizational behaviors, vitu ya namna hiyo, maendeleo kuhusu society. Lakini bila kuacha behavior science, inabidi kujua mambo yanayohusu behaviors. Ndio maana mtu wa Health Information System miongoni mwa vitu ambavyo atasoma pia kuhusu sheria, atasoma mambo ya jiografia, atasoma mambo ya siasa, atasoma mambo ya sayansi ya akili tunaita psychiatry na vitu vya namna hiyo ambavyo ili aweze kuwa na elimu ya kutosha kuhusu tabia za watu mbalimbali, anapokuja kutengeneza mifumo ambayo inakwenda kutumika na watu hao, basi anakuwa anajua sheria gani ziko nyuma ya mifumo hiyo, hiyo mifumo inatakiwa ikae mahali gani, inaenda kutumika na watu wenye tabia gani, wenye akili gani, wenye miongozo gani ya kisiasa na kadhalika. Lakini pia kingine ambacho mtu wa HIS anakisoma au anatakiwa akijue au taaluma hii inajumuisha ni pamoja na sayansi ya usimamizi. Kumbuka hawa watu wanakwenda kuisimamia hii mifumo tena. Ukishasema unachukua taaluma ya Health Information System au mifumo ya taarifa za afya, basi huko ndani unakwenda pia kusimamia watu ambayo wataitumia hii mifumo, lakini pia utaenda kuisimamia hii mifumo. Kwa hiyo inabidi uwe na elimu kuhusu namna ya kutatua matatizo mbalimbali, problem solving skills, na zinapatikana unapokuwa unasoma taaluma ya management. Namna ya kutoa maamuzi, decision making kwenye taasisi, kwa sababu unakwenda kuongoza, unaenda kuongoza watu, unakwenda kuongoza taasisi, unakwenda. Kwa hiyo huu mfumo unaposema Health Information System au mifumo ya taarifa za afya, wataalamu wake wanahitaji kuwa na taaluma hizo ambazo tumezitaja hapo: taaluma ya sayansi ya uchakataji data, sayansi ya kompyuta, sayansi ya jamii, sayansi ya tabia na pia sayansi ya usimamizi tunaita management science. Kwa hiyo ukiangalia sasa taaluma hii ni mchanganyiko wa taaluma hizo mbalimbali ambazo mtu akiwa nazo sasa anakuwa na uwezo wa kubuni, ana uwezo wa kuunda, ana uwezo wa kuasili, tunasema kuadopti, pamoja na kutumia vumbuzi mbalimbali ambazo zinatumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Umeona, lengo likiwa ni kusimamia na pia katika kusaidia katika kutoa huduma bora za afya. Kwa hiyo mtu anayesoma Au anayechukua taaluma ya Health Information System tunamuita pia ni designer, mbunifu wa mifumo hiyo. Lazima awe mbunifu wa hiyo mifumo. Ndio maana amesoma behavior science, amesoma social science, amesoma computer science, anabuni kwamba hapa katika taasisi hii unahitajika mfumo gani. Lakini pamoja na kubuni, lakini anaweza kutengeneza, kudevelop, kuunda. Ye mwenyewe akatumia taaluma yake ya computer science akatengeneza hii mifumo. Lakini pamoja na yote, ipo mifumo ambayo tayari imetengenezwa, basi yeye ana uwezo wa kushauri itumike kwenye taasisi fulani, akaiadopti itumike kwenye taasisi fulani. Unaona? Kwa hiyo hii mifumo yote na haya mambo yote yanatumia teknolojia ya habari na mawasiliano. Lengo ni kuifanya kuleta utoaji bora wa huduma za afya. Sasa zana zipi zinahitajika kwa ajili ya hii mifumo au mfumo wa taarifa za afya tunaita Health Information System? Miongoni mwa zana ambazo zinahitajika ili kukamilika hapo, mojawapo ni kompyuta. Kompyuta. Kompyuta tunasema ni kifaa ambacho kinasaidia katika kuchakata data. Unazipa data ambazo hazina maana yoyote, lakini kompyuta inazibadilisha hizi data ili zilete maana. Kwa mfano, ukiwa unawaza tu 1 2 3 4, hii ni data ambayo inaweza isiwe na maana yoyote katika jamii. Lakini hiyo hiyo 1 2 3 4 inaweza ikawakilisha umri wa mtu, inaweza ikawakilisha mwaka aliyozaliwa mtu. Basi zinapoingizwa kwenye kompyuta, kompyuta inasaidia kuchakata hizi data na kusaidia katika kutoa maamuzi mbalimbali katika utoaji wa huduma za afya. Lakini pia huu mfumo unahitaji kitu kinachoitwa miongozo ya kliniki, clinical guidelines. Unapotoa huduma ya afya kuna miongozo maalum ambayo inamuongoza kama ni daktari, inamuongoza kama ni nesi, inamuongoza kama ni meneja wa hospitali. Lakini zaidi zaidi wale watoaji huduma wenyewe wana namna zao ambazo wanaongozwa. Sasa kwa mtu mwenye taaluma ya Health Information System, na yeye pia anajua, anatakiwa ajue hii miongozo. Anatakiwa ajue miongozo kwamba mtu anapokuja hospitali, kitu cha kwanza kabisa anatakiwa afanyiwe nini, kifatiwe na nini, kifatiwe na nini, mpaka mwisho huyu mtu anakuwa amekamilisha kupewa huduma iliyokamilika kabisa. Kwa hiyo kwa kuyajua hayo, hii inamwezesha yeye kubuni, kutengeneza mifumo ambayo itakwenda kuwa msaada kwa hawa watu wa huduma. Umeona? Lakini pia anahitajika kujua istilahi za kitabibu. Namna ambavyo kuna namna ambavyo hao watabibu wanawasiliana. Tunasema medical terminologies. Kuna namna ambavyo wanawasiliana. Sasa kama unakwenda kutengeneza mifumo ambayo inahusiana na hawa, basi lazima ujue ni namna gani hawa watu wanawasiliana, wanatumia istilahi zipi, kwa wakati gani, kwa ugonjwa upi, kwa mtu gani. Kwa kuyajua hayo yanakusaidia wewe kuwa mzuri kwenye kutengeneza hii mifumo, kuwa mzuri kwenye kuisimamia pia hii mifumo, kuhakikisha inafanya kazi ambazo mwisho wa siku zinakwenda kusaidia katika kukuza huduma ya afya, kuiboresha na kuifanya itolewe kifanisi kabisa. Lakini pia zana zingine unahitaji kuwa na mifumo ya habari na mawasiliano, tunaita information and communication systems. Lazima uwe nazo, uwe unazijua nyingi. Mifumo hiyo ambayo utajua katika utaitumia katika kuboresha huduma za afya. Sasa HIS inatumika wapi? Au hii mifumo ya taarifa za afya inatumika wapi? Inatumika katika uuguzi, manesi wanatumia katika kutunza na kufuatilia taarifa za mgonjwa, katika kumhudumia mgonjwa, kujua kwa mgonjwa huyu kwa taarifa ambazo naziona kwenye mfumo, basi mgonjwa huyu anatakiwa apewe kidonge kimoja badala ya viwili, anatakiwa achomwe sindano mbili badala ya nne. Hiyo ni katika uuguzi. Lakini pia katika utabibu, kumbuka hii mifumo inahifadhi taarifa nyingi, na matabibu namna wanavyofanya kazi wanahitaji taarifa. Taarifa ndo zinawafanya wao waje na uamuzi wa kitu gani, uende ukapime ugonjwa gani, uende umeze dawa gani. Kuna vitu vinaitwa patient history.
Taarifa zako za huko nyuma, taarifa zako ulipozaliwa, magonjwa uliokuwa nayo hapo kabla, matatizo yaliyokupata huko nyuma, yanawasaidia watabibu katika kufanya maamuzi ya kitabibu. Kwa hiyo matabibu nao wanatumia. Waganga wa meno tunawaita dentistry, na wenyewe wanahitaji taarifa. Afya ya jamii, public health, tiba kazini, occupational therapy na matibabu ya kimwili, nazo hizi pia zinahitaji. Ulipata maumivu lini, wapi, ulitibiwaje, ugonjwa wako ulikuwa na ugumu kiasi gani. Kwa hiyo inatumika katika maeneo haya mengi na mengine mengi mengi. Sasa tukirudi kwenye taaluma za HIS Tanzania, hii taaluma unaweza ukaipata wapi? Ukienda katika chuo kikuu cha Dodoma katika koleji ya Informatics and Virtual Education wanayo shahada pale ya sayansi katika mifumo ya taarifa za afya, tunaita Bachelor of Science in Health Information System. Ukienda pale utayapata haya yote, yatakufanya na wewe uwe mtaalamu katika mambo ya mifumo ya taarifa za afya, kwenye kuitengeneza, kwenye kuisimamia, kwenye kuifanya mambo mengi yanayohusiana na hii mifumo. Kwa hiyo kama unahitaji kupata hii taaluma, basi tembelea tovuti ya Chuo Kikuu cha Dodoma www.udom.ac.tz. Nenda pale waulize ni namna gani, sifa zipi zinahitajika ili wewe usome hiyo taaluma. Basi ukisoma unakuwa umejua kuhusu Health Information System. Oh, hapo sasa wengi watasema, oh, nilikuwa nataka nikuulize hilo swali, vipi kuhusu ajira? Ajira zipo. Kama tulivyoona kwamba kwenye taaluma ya HIS kuna taaluma nyingine kama information science, kuna taaluma kama computer science, kuna taaluma kama social science, kuna taaluma kama behavior science na management science. Unakosaje kazi? Unakosaje hata kujiajiri? Ukikosa kuajiriwa, unaweza ukatumia taaluma yako ya computer science uliyoipata ukatengeneza mifumo ukaiuza. Unaweza ukatengeneza ukawa na taaluma za kiufundi kuhusu kompyuta. Unaweza pia ukajiajiri. Lakini pamoja na hayo kuna maabara za tafiti katika vyuo wanahitaji watu wa Health Information System. Mahospitali wanahitaji watu wa Health Information System kwa ajili ya kusimamia hiyo mifumo. Lakini pia watengenezaji wa hii mifumo wako wachache, kwa sababu sio wote wanajua kuhusu social behavior. Sio wote wanajua kuhusu management, sio wote wanajua information science. Kwa hiyo akipatikana mtu mmoja ambaye amejazwa hii elimu yote, ambaye ndio wewe kama ukiamua kusoma hii taaluma ya Health Information System, basi ndio ambaye atakwenda kufanya haya yote. Na hii ndio mifano. Angalia nafasi ya kazi hapa imetangazwa ICAP. Wanamhitaji Health Information Systems Lead. Hao wengine Health Information System Team Lead Management Sciences na wenyewe wanahitaji. Basi asante kwa kutufuatilia Elimika Mtandaoni. Kaa hapo, waambie wengine, tafuta platform mbalimbali za Elimika Mtandaoni kwenye Instagram, kwenye Facebook, Twitter na YouTube. Angalia, jifunze mambo mengi ambayo tutakuletea. Basi kwa leo naishia hapa. Endelea kutufuatilia kwa elimu zingine nyingi ambazo zinakuja. Asante.